Hii ni moja kati ya laptop kali sana, yani nikisema kali inamaanisha kali kweli kweli. Inaitwa Asus Scar 15 ambayo ni ROG PC. Ukiona simu ama laptop umeambiwa ni ROG, basi usichukulie poa hata kidogo, kwa sababu neno ROG lina maana kubwa sana. Hongera kwa huyu mdada wa Kihindi kutokea Gadget Byte ambaye na yeye anafanya kuhusu tech, ila sio kwa Kihindi, bado na yeye anafanya kwa Kiingereza pia. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili. Na karibu sana. Leo nataka nikwambie kuhusu hii Asus Scar 15. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema tech in Swahili. Bana, neno ROG ama unaweza kulitamka ROG, kirefu chake ni Republic of Gamers. Kwa hiyo ukiona device yoyote ina neno ROG, jua hiyo ni special kwa ajili ya games. Asus Scar 15 ni gaming PC pia. Mara nyingi hizi gaming PC design ya bodi zake zinakuwa sio kali sana, ila gusa kwenye specification sasa, hapo ndo utajua kama hujui kitu. Kwanza kabisa naomba nikupe specification za hii Asus Scar 15. Ina Intel Core ya i7 ikiwa na CPU ya 10875, lakini graphics card yake ni RTX 2060. Just imagine, mimi natumia HP Pavilion 15 Gaming ambayo yenyewe inatumia GTX, sio RTX, inatumia GTX ya 1050, lakini ni kali kinoma noma. Sasa hii ni RTX 2060. Just imagine itakuwa ni kali kiasi gani. Lakini pia ina refresh rate ya 240 Hz, hiyo ni kali sana, na display yake, screen yake ina 1080 kwa maana ya full HD, bado haina 4K. Of course isingekuwa na 4K kwa sababu ni gaming PC. Sasa kupata game ya 4K kidogo pia ni mtiti, ndio maana ina full HD kwa maana ya 1080p. Lakini pia ina RAM mbili za GB8 ambazo ni DDR4 na ndani ina SSD ya 1 TB. Hizo ni specification. Kwenye bodi sio bodi kali sana, lakini hizo specification ni balaa na nusu. Bei yake ni dola za Kimarekani 2000, sawa na shilingi milioni 4,638,000 za Kitanzania kwa sasa. Lakini unatakiwa kufahamu zipo kwenye aina mbili tofauti. Kama utaamua kuongeza hela na kulipia dola 2500 ni sawa na shilingi milioni 5,797,500, utaipata Scar 15 ambayo ina specification za juu zaidi kuliko ya hapa. Kwanza itakuwa na Intel Core ya i9 ambayo ni 10th generation ikiwa na liquid metal ambayo ni thermal compound, na itakuwa na RTX ya 2070 ambayo ni super GPU, pamoja na screen yake itakuwa na refresh rate ya 300. Refresh rate ya 300, yani kwamba hapo ukiwa unacheza game hakuna motion blur hata kidogo. Hii ni kali kinoma noma, na unatakiwa kufahamu ya kwamba 300 Hz sasa hivi ndio refresh rate kubwa zaidi. Na ukirudi kwenye upande wa design yake, kwa mbele imewekewa logo ya Scar ambayo ina LED lights ndani yake ambazo zinabadilika kwenye rangi tofauti tofauti, na kwa chini pia imewekewa hizo LED ambazo zinabadilika pia, na kwenye keyboard imewekewa hizo LED pia. Kitu ambacho nimekipenda zaidi kuhusu hizi taa ni kwamba unaweza kuzibadili jinsi ambavyo wewe unataka, na unaweza kuzibadili kwa njia mbili. Unaweza ukatumia shortcut kwenye keyboard hapo hapo ukazibadilisha rangi, ama ndani ya laptop kuna programu yake ambayo unabadilisha hizo rangi za hiyo LED ambazo zipo, kama ni ile ya logo, kama ni ya keyboard, ama ni hizi za chini. Hiki ni kitu kizuri sana. Bana, Scar 15 kwenye upande wake wa kushoto ina ports tatu za type A za USB ambazo ni 3.1 generation ya kwanza. Unatakiwa kufahamu ya kwamba port ya USB ambayo ni 3.1 ni port ambayo ina speed sana, lakini pia ina port moja ya headphone jack yenye milimita 3.5 kwenye upande wa kushoto, na ukirudi kwa mbele ina port moja ya power, lakini pia ina port ya RJ45 na port ya HDMI 2.0 pamoja na port ya Type C USB ambayo ni 3.2 generation ya pili. Na ukirudi kwenye upande wake wa kulia utakuta kuna port tu ya Keystone 2. Unaweza ukajiuliza Keystone hiki ni kidude gani? Keystone hiki ni kama NFC, ni kitu ambacho kinasimama kama near field communication, kwamba ukiwa na laptop yenye Keystone na mwenzako ana laptop pia yenye Keystone, unaweza mkashare kama ni games, kama ni system, kwamba ndio wewe una hiyo laptop ya ambayo ni ROG ina Keystone na mimi ya kwangu ina Keystone. Zile game ambazo ninazo mimi naweza nikakutumia na wewe ukawa unazo kwako ukaendelea kucheza. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yake, na unatakiwa kufahamu ya kwamba ni kitu ambacho kinaweza kisiwe na mantiki sana na ama na faida sana kwako kama ukiwa hauna mtu ambaye na yeye ana Keystone, na sio laptop zote za ROG zinakuja na hii Keystone.
Na kitu ambacho mimi huwa enjoy sana kwenye ROG PC za Asus ni kwenye sehemu ile ya touchpad. Pale pale kwenye touchpad kuna kuwa na keypad pia ambazo ni za LED, ila zinakuwa zimefichwa. Kuna sehemu ukibonyeza basi zinatokea pale, kwa hiyo unatumia hiyo keypad. Yaani zimekaa vizuri sana. Na kitu kingine ambacho nimeenjoy sana na nimekipenda kuhusiana na hii laptop bwana ni display yake. Yaani ina full sRGB ya color ambayo imesimama kweli kweli. Una enjoy sana picha yake, sio tu kwenye game, hata ukiwa unaangalia movie, yani una enjoy ile picha yake. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na hii laptop bwana ni nzito sana. Yaani haustahili kuiweka kwenye mapaja. Na kama ambavyo unafahamu, kitu kikubwa kwenye laptop bwana siku zote ni battery. Hii ina battery ambayo ina watt hour 66 ambayo ni battery kali sana. Yaani ukiwa unaichaji ikakaa full unaweza kuitumia ndani ya masaa 8 na kuendelea kama utakuwa unatumia kawaida. Lakini ukicheza game unaweza ukacheza hata mission yako 2 3 ndani ya lisali moja ama masaa mawili na bado ikaendelea kusustain hiyo battery. Kwa mimi sasa hivi ukitoka huko unakotoka uje unifuate uniulize Snash unataka laptop gani? Of course nitanyanyua kichwa na kukuangalia, nitakwambia nahitaji Asus Scar 15 ambayo ni ROG PC. E bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema tech in Swahili. Kana mimi kwenye Instagram pamoja na TikTok, kote huko natumia Snashtz. Usisahau Twitter nipo pia natumia Snashtz_. Asante sana.